Tunaposema kwea kidigitali, maana yake ni kwamba kuna fursa nyingi za kuboresha maisha kwa mfumo wa kidigitali. Unapotumia mfumo wa kidigitali, unapata huduma zako kirahisi, kwa haraka zaidi, kwa kuokoa muda. Kama ni ada unalipa kidigitali, huna haja kwenda mpaka shuleni. Matibabu kidigitali. Kama unanunua kitu, unaenda kwenye mtandao unanunua kidigitali. Kwa hiyo tutumie vizuri, tusigeuze mifumo ya mtandao kwamba ni kichaka cha uhalifu. Hapana, tusije tukajutia. Kwea kidigitali, boresha maisha yako kidigitali.
Ya Mufindi. Wapo AMCOS kutoka Maduna.
Naitwa Semu Mwakianjala, ni afisa mwandamizi mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Hawa ni wakusanyaji wa mazao kwa wakulima na kuyauza. Pia utapata wauzaji wa pembejeo za kilimo na mifugo.
Kwa sasa hivi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ipo hapa viwanja vya Nane Nane vya John Mwakangale mkoani Mbeya kushiriki katika maonyesho ya Nane Nane mwaka 2022.
Katika banda hili lipo pia Mufindi FM 107.3 ilipo. Njoo tutakuonyesha namna tunavyotenda kazi. Karibuni sana.
TCRA iko hapa kama ni msimamizi wa sekta mawasiliano hapa nchini, mawasiliano ya simu, utangazaji wa radio na television, huduma za posta na usafirishaji wa vifurushi na vipeto, pia na masuala ya internet.
Karibu katika banda letu la halmashauri ya wilaya Mufindi. Ndani ya banda letu utakuta huduma za ugani na watakuelezea ni nini wanafanya kwa wakulima na wafugaji.
Kwa kiwango kikubwa Nane Nane inahusika na wakulima wakiwemo na wavuvi, na TCRA ndio msimamizi mkuu wa mifumo ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano hapa nchini.
Pia watakuelezea umuhimu wa usajili wa wanyama kwa mfumo wa kielektroniki kwa kuvisha hereni, ambapo mpaka sasa wilaya yetu ya Mufindi imeshafanya 60% ya utambuzi wa ng'ombe, kondoo, mbuzi na punda.
Na kama tunavyofahamu wengi wetu, wakulima wengi wameweza kujumuishwa kwa pamoja kwa kutumia mfumo wa mitandao.
Katika banda hili utapata kukutana na mkulima na mfugaji bora ngazi ya mkoa kwa muda wa miaka 5 mfululizo ambaye anapatikana chumba cha pili. Ni mshindi wa mazao ya parachichi na ufugaji wa samaki pamoja na usindikaji wa wine kwa kutumia mazao anayoyalima.
Pia idadi kubwa ya wakulima kwa miaka hii wanatumia mfumo wa mtandao kupata elimu mbalimbali ya namna ya kulima, namna ya kupanda, mbegu gani bora, wanapata hizo taarifa kutumia mfumo wa mtandao.
Unaweza kuenda na kununua pia. Wapo wakulima wa mahindi wanaopo banda la tatu watakaokuonyesha bidhaa za mahindi zilizosindikwa. Ndani ya banda hili wapo chama cha usindikaji wa maziwa yaani Mabico, wanaojishughulisha na usindikaji wa maziwa.
Yani spacing, hata hatua ngapi ya kupanda mazao fulani na kipindi kipi kizuri.
Pia utakutana na RDO, yani Rural Development Organization, wanaojihusisha na utengenezaji wa majiko, mabomba na matenki.
Hizo taarifa nyingi wanapata kwenye mifumo ya mtandao. Pia wakulima wana uwezo kwa sasa hivi kupata taarifa za masoko, soko gani liko wapi na hata bei, kipindi gani kitakuwa na bei bora.
Yupo pia afisa utalii atakayekuelezea mbuga na vivutio vya wilaya ya Mufindi. Wapo AMCOS kutoka Maduna. Hawa ni wakusanyaji wa mazao kwa wakulima na kuyauza.
Mitandao inawawezesha wakulima kwa kiwango kikubwa.
Pia utapata wauzaji wa pembejeo za kilimo na mifugo.
Kwa hiyo teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo inasimamiwa na TCRA ndio mwezeshaji mkuu wa wakulima katika kuboresha huduma zao za kulima pia na mapato yao.
Katika banda hili lipo pia Mufindi FM 107.3 ilipo. Njoo tutakuonyesha namna tunavyotenda kazi. Karibuni sana.
Kwa hiyo TCRA inawakaribisha wananchi kwenye banda lake la Mamlaka ya Mawasiliano hapa mkoani Mbeya, viwanja vya Nane Nane vya John Mwakangale, waje kupata elimu ambayo inahusiana na uchumi wa kidijitali, ambapo Tanzania sasa hivi inaungana na nchi mbalimbali duniani kuelekea kwenye mfumo wa kidigitali.
Karibu katika banda letu la halmashauri ya wilaya Mufindi. Ndani ya banda letu utapata huduma za ugani na watakuelezea ni nini wanafanya kwa wakulima na wafugaji. Pia watakuelezea umuhimu wa usajili wa wanyama kwa mfumo wa kielektroniki kwa kuvisha hereni, ambapo mpaka sasa wilaya yetu ya Mufindi imeshafanya 60% ya utambuzi wa ng'ombe, kondoo, mbuzi na punda.
Huduma nyingi sasa hivi zinapatikana kwa mfumo wa kidigitali. Hata wakulima wanaponunua hizi bidhaa hawana haja ya kutembea na hela mkononi, ni kwa kutumia mfumo wa kidigitali.
Katika banda hili utapata kukutana na mkulima na mfugaji bora ngazi ya mkoa kwa muda wa miaka 5 mfululizo ambaye anapatikana chumba cha pili.
Anaweka oda ya bidhaa zake kutoka eneo la Kagera, sijui Mtambaswala huko Mtwara, Ujiji huko Kigoma, ana oda bidhaa wanampelekea sehemu alipo, yeye anatuma pesa.
Ni mshindi wa mazao ya parachichi na ufugaji wa samaki pamoja na usindikaji wa wine kwa kutumia mazao anayoyalima.
Kwa hiyo digital economy ndio muhimili mkuu wa huduma mbalimbali zikiwemo za wakulima.
Unaweza kuenda na kununua pia. Wapo wakulima wa mahindi wanaopo banda la tatu watakaokuonyesha bidhaa za mahindi zilizosindikwa.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kwa sasa hivi, kwa mfano, hapa kuna manispaa, halmashauri mbali za mkoani Mbeya zinaonyesha kilimo cha mfano agri-economy, ambapo watu wanapata elimu kiuhalisia.
Ndani ya banda hili wapo chama cha usindikaji wa maziwa yaani Mabico wanaojishughulisha na usindikaji wa maziwa. Rural Development Organization wanaojihusisha na utengenezaji wa majiko, mabomba na matenki.
Kwa hiyo tushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewawezesha wananchi wake kupata huduma nzuri za mawasiliano ambayo yanatumia TEHAMA na kurahisisha pia kasi ya upatikanaji wa hizi habari.
Yupo pia afisa utalii atakayekuelezea mbuga na vivutio vya wilaya ya Mufindi. Wapo AMCOS kutoka Maduna. Hawa ni wakusanyaji wa mazao kwa wakulima na kuyauza.
Baadhi ya huduma za msingi ambazo zinatolewa na TCRA ni huduma za kutoa leseni.
Karibu katika banda letu la halmashauri ya wilaya Mufindi. Ndani ya banda letu utakuta huduma za ugani na watakuelezea ni nini wanafanya kwa wakulima na wafugaji.
Hizo leseni ndio huduma kuu inayofanywa na TCRA kuwapa kibali watoa huduma za aina mbalimbali, kwa mfano zikiwemo za utangazaji wa radio na television, ambapo TCRA inatoa rasilimali za utangazaji.
Pia watakuelezea umuhimu wa usajili wa wanyama kwa mfumo wa kielektroniki kwa kuvisha hereni, ambapo mpaka sasa wilaya yetu ya Mufindi imeshafanya 60% ya utambuzi wa ng'ombe, kondoo, mbuzi na punda.
Hiyo rasilimali inaitwa masafa, ambayo ndio rasilimali wezeshi ya kuwezesha vituo vya radio na television kutangaza.
Katika banda hili utapata kukutana na mkulima na mfugaji bora ngazi ya mkoa kwa muda wa miaka 5 mfululizo ambaye anapatikana chumba cha pili.
Pia TCRA inapanga na Toa numbering resource, huduma za namba ndio huduma ambazo zinawezesha makampuni ya simu, kwa mfano simu za mkononi, kufanya mawasiliano.
Ni mshindi
Namba zote zinazotumika na makampuni ya simu hapa nchini zinapangwa na kutolewa na TCRA. Hata mpaka sasa hivi idadi ya wananchi ambao wana idadi ya line ambazo zinatumika na wananchi kwenye simu za mkononi zimefika milioni 54. Kwa hiyo ni idadi kubwa ya wananchi wako kwenye huu mfumo wa mawasiliano. Pia huduma zingine ni leseni za usafirishaji wa vifurushi na vipeto, kwa mfano shirika la posta na mashirika mengine haya ya usafirishaji wa vifurushi DHL, TNT na wengine kadhaa. Masuala pia ya huduma za internet. Kwa sasa hivi serikali yetu ya Tanzania inatumia kikoa cha kwake .tz ambacho ni huduma ya internet ambayo ni ya kujitegemea hapa nchini. Kwa hiyo unapoandika barua pepe yako au email yako, haina haja ya kwenda mpaka Marekani au Uingereza kama zamani. Barua pepe yako unapoandika inaenda sehemu husika ikiwa hapa hapa nchini kwa kutumia kikoa cha Tanzania.tz. Kwa hiyo karibuni TCRA wananchi, mupate elimu za mambo ya msingi ya kuzingatia. Pia tunashauri wananchi wanapotumia hii mifumo ya mawasiliano wawe makini, kwa sababu licha ya mafanikio makubwa yaliyofikiwa, baadhi ya wananchi wanageuza mifumo ya mawasiliano kwamba ni kichaka cha kufanyia uhalifu. Kwa hiyo mwananchi unashauriwa kwamba unapotumiwa ujumbe na tapeli kwamba ile namba imeharibika, hizo hela tuma kwenye namba hii, huo ujumbe wa tapeli unatakiwa kutuma kwenye hii namba hapa 15040. Namba ya tapeli na ujumbe wa tapeli unatakiwa kutuma kwenye namba 15040 na ni bure. Kwa hiyo idadi kubwa ya laini za matapeli mpaka sasa hivi zaidi ya 20,000 tayari zimeshafungiwa. So wananchi walikuwa wanatuma zile namba za tapeli na ujumbe wake kwenye 15040. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba tuwe makini pale ambapo unaletewa taarifa kwenye mitandao, usitekeleze kila kitu unachoambiwa, kwa sababu kwenye mitandao kuna baadhi ya watu wanafanya uhalifu. Pia tunatakiwa wananchi tuhakiki usajili wetu wa laini za simu. TCRA imetoa rasilimali ya namba nyota 160 leli. Hii namba hii inakuwezesha mwananchi kuhakiki usajili wa laini yako ya simu, kujua idadi ya laini zilizosajiliwa kwa namba ya kitambulisho chako cha taifa. Unapobofya hii nyota 106 leli, inakuja namba kuanzia 1 mpaka 5. Unapobofya namba 3 hapa itakuletea idadi za laini za simu ambazo zimesajiliwa kwa namba ya kitambulisho chako cha taifa kutoka NIDA. Kama wewe una laini moja pale umekuta laini 5, ina maana laini zingine 4 hizo ambazo huzitambui zinatakiwa kufuta. Unaenda kwa mtoa huduma wako, mtoa huduma wako anafuta zile laini ambazo huzitambua, kwa sababu ndio laini ambazo zinatumika na matapeli. Kwa hiyo ni muhimu tukatumia vizuri kwa usahihi na usalama mifumo yetu ya mtandao. Sasa hivi TCRA ipo kwenye kampeni inasema kwea kidigitali. Yaani kwea kidigitali maana yake ni kwamba sio kwamba ukwee kwenye mti. Yaani maana yake ya kwea kidigitali ni kuboresha maisha yako kwa kutumia mfumo wa tehama, mfumo wa kidigitali. Tanzania kwa sasa hivi ipo kwenye mfumo wa kidigitali katika huduma zake nyingi inatolewa kwa mfumo wa tehama. Karibuni banda la TCRA hapa viwanja vya Nane Nane vya John Mwakangale mkoani Mbeya. Asanteni sana wananchi, karibuni TCRA.
Kwa majina naitwa Kuba Kurwa Mpigasa. Nimekuja hapa TCRA, nimejifunza mambo mengi ambayo nimejifunza ni kwamba wamejitahidi kuhakikisha mawasiliano nchini Tanzania yanakuwa vizuri kwa watu wa aina yote. Pia wamesema kwamba wamejitahidi kwa uwezo wao kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma za mawasiliano kirahisi bila usumbufu wote, na tunawapongeza, naomba waendelee kasi hiyo hiyo.
Kwa majina naitwa Deborah Reza Msana kutoka shule ya St Mary's International School hapa Mbeya. Leo katika hii TCRA tumejifunza mambo mengi, kwa mfano kama Wenyewe wamesema masuala ya mawasiliano, tumegundua jinsi ya kudhibiti wale pale watu ambao ni matapeli kupitia kwenye simu na namba ambazo zinabidi zitumike, na pia tumejifunza kuwa kuna sekta nzuri kwa ajili ya vijana wale pale ambao ni wabunifu kwa ajili ya kutengeneza pale mawasiliano na kutumia njia mbalimbali kupitisha taarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kwa nilikuwa naomba hii sekta ya TCRA ipewe kipaumbele na watu waendelee kujifunza masomo ya sayansi hasa TEHAMA ili wapate fursa katika sekta hii.